Mnamo Juni mwaka 1926 katika ardhi ya Dar es Salaam alizaliwa binti mrembo aliyepewa jina la Titi Mohamed Salum Mwandwaga. Baba yake aliitwa Bwana Mohamed bin Salim na mama yake aliitwa Hadija bin Salim. Wazazi hawa wote walitokea Rufiji mkoani Pwani. Baba yake alikuwa mfanyabiashara wa mbuzi na ng'ombe na mama yake alikuwa mkulima. Kutokana na maisha wakati ule, baba yake alikataa kata kata mwanaye Titi asiende shule kwa hofu ya kuwa angekuwa kafiri, yaani hofu ya mzee ni kuwa mwanaye angeweza kubadilika na kuacha kuamini katika dini yake ya asili ya Uislamu. Isivyo bahati, baba yake Titi alifariki dunia wakati Titi akiwa na miaka 9 pekee, na mama yake akaamua kutumia mwanya huo kumpeleka Titi shule ya wasichana ya Uhuru ambako alisoma hadi darasa la 4. Akiwa na umri mdogo wa miaka 13, Titi aliolewa na mwanaume mzee ambaye angeweza kuwa hata baba yake. Akiwa na miaka 14, Titi alijifungua mtoto wa kike aitwaye Halima ambaye baadaye alikuja kuolewa na mzee Idi Hamis, mshambuliaji hatari wa zamani wa Cosmopolitans, klabu ya kwanza kutoa ubingwa Tanzania, ambapo walikuwa wakiishi mtaa wa Sikukuu na Udoe na kubahatika kupata watoto watatu wa kiume. Baadaye Titi aliachana na mume huyo mtu mzima ambaye alikuwa ni baba wa Halima, mume ambaye hakuwa chaguo lake. Titi alianza kuwa maarufu angali mdogo alipokuwa kiongozi wa ngoma za Maulidi ambazo zilimjengea uwezo wa kujiamini na hivyo akawa maarufu kwelikweli. Karata ya ndoa akaicheza tena kwa mara ya pili, na wakati huu Titi aliolewa kwa mara nyingine na dereva teksi aitwaye Bobby Seleman baada ya ndoa yake ya kwanza kusambaratika. Sasa TANU ilipokuja kuasisiwa mwaka 1954, Schneider aliyekuwa mmoja wa viongozi wa chama cha TAA ndiye aliyemleta Bibi Titi Mohamed katika TANU pamoja na wenzake akina Tatu binti Mzee na wanawake wengine ili kuipa nguvu TANU mbele ya makundi ya wanawake waliokuwa nyuma wakati huo. Schneider Plantan ndiye aliyesimama kidete kuwaleta vijana wasomi katika chama cha TAA ili kuondoa wazee wa mwanzo waliokuwa wamechoka na kuifanya TAA isifanye siasa za maana za harakati kwa ajili ya ukombozi wa Tanganyika. Hii ilikuwa mwaka 1950. Mwaka 1955, wakati safari ya Nyerere kwenda Umoja wa Mataifa inatayarishwa, ugomvi wa Boy na Bibi Titi ulipamba moto. Boy akimlaumu Schneider kwa kumuingiza mkewe kwenye siasa na harakati za kudai uhuru. Wakati huo Bibi Titi na wenzake wako katika heka heka za kuhamasisha wananchi kujiunga na TANU. Bibi Titi aliwaambia wananchi katika mkutano huo kuwa Boy mwenyewe ambaye ndiye mume wake ndiye aliyemruhusu kujiunga na TANU na tena ndiye aliyemnunulia kadi ya uwanachama. TANU pia ilimwandikia barua amsaidie mambo ya TANU, lakini mwisho safari za Titi zilimshinda mumewe. Titi aliongeza kuwa alikuwa anakaa nje ya Dar es Salaam hata miezi 3 na akirudi hakai hata siku 10, anasafiri tena, jambo ambalo liligeuka mtihani kwa mumewe. Wengi hapa mtanielewa najua. Bibi Titi alisema pia kutokana na ubizi mwingi wa mapambano ya uhuru ndani ya TANU, Boy aliyekuwa mumewe alimwambia nataka kuwa mke mwingine. Titi naye akakubali kwa kuwa alishindwa kuacha kazi yake ya siasa kwani aliizoea sana. Baada ya kupata baraka zote za Titi, Boy alimuoa Bi Hadija, lakini baadaye wakashindwana na wakaachana. Hapo Titi ndipo alipoamua kufunga virago vyake na akaondoka kwa Boy. Mapambano yote ya wanawake wa TANU katika kudai uhuru wa Tanganyika wakati huo wakiongozwa na Bibi Titi Mohamed yalikuwa yakifanyika kwa kuanzia katika ofisi za Lumumba. Bibi Titi Mohamed alikutanishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mnamo mwaka 1954 Wakafanikiwa kuwa marafiki wa kudumu, ingawa baadaye walikuja kuwa maadui wa kisiasa, uadui ambao haukuweko wazi. Mwaka 1955, baada ya kujiunga na TANU na kuwa mwanachama kamili, Nyerere na Bibi Titi Mohamed walifanya mkutano mkubwa wa hadhara mkoani Tabora. Walipata mwaliko kutoka kwa watu wa Tabora. Kumbuka ya kuwa Tabora ya wakati huo ilikuwa na hamasa kubwa katika harakati za kudai uhuru. Bibi Titi ndiye aliyekuwa akiimbisha na kuhutubia wa kwanza kabisa kabla ya Nyerere kupanda jukwani kushusha nondo za kutosha kwa Wanatanganyika. Kwa hakika, Titi alikuwa akikonga nyoyo kwa Kiswahili chake cha pwani na nyimbo zake za kuvutia. Baada ya kufahamiana na Mwalimu Nyerere, Bibi Titi Mohamed alipewa uongozi katika Umoja wa Wanawake wa TANU, ambapo alishiriki katika kuhamasisha wanawake kuunga mkono harakati za TANU za kudai uhuru. Aliongoza makongamano, mihadhara na harakati za nyumba kwa nyumba kuhamasisha wanawake kujiunga na TANU pamoja na kuunga mkono chama cha TANU. Tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 1955, Titi binti Mohamed akiwa mwenyekiti wa tawi la wanawake wa TANU alifanya mkutano mkubwa na kuvuna wanachama 400, na ndani ya miezi mitatu pekee akawa amepata wanachama wapya 5,000. Katika harakati zake za kuwakomboa wanawake, Bibi Titi alikaririwa siku moja akisema, "Dhumuni langu ni kuhakikisha naamsha akili za wanawake waliolala na kubadilisha fikra na mitizamo yao na kuaminisha kwamba uhuru wa Tanganyika utapatikana kama wanawake watajitambua." Bibi Titi alikuwa na maneno makali dhidi ya ukoloni na alikuwa na nguvu kubwa ya kushawishi. Akiwa na miaka 16 pekee, alikuwa mmoja kati ya wanawake wachache walioaminiwa katika kuongoza mapambano dhidi ya udhalimu waliokuwa wakifanyiwa Watanganyika. Ipo mikutano mingi ya harakati za uhuru iliyoongozwa na Bibi Titi Mohamed. Mfano ni ule wa Mombasa aliyoshirikiana na Tom Mboya wa Kenya katika ukumbi wa Tononoka. Kiujumla, mkutano mkuu wa kwanza wa Tabora ulifungua njia ya kukubalika kwa TANU. Baadaye kulifanyika Azimio la Tabora. Azimio hilo liliongozwa na Mwalimu Nyerere na wengine kama Sheikh Suleiman Takadir, Mzee Jumbe Tambaza, Juma Selemani na Bibi Titi. Hivyo Bibi Titi alikuwa mmoja wa waasisi wa Azimio la Tabora. Katika harakati zake za kutafuta wanachama wa TANU, Titi alikumbana na changamoto lukuki, ambapo wapo waliomsema kuwa anatembea na wanaume za watu, huku wengine wakimsema ya kuwa anatafuna pesa za TANU. E bwana e, hapa ndio naendelea kuamini ya kwamba kumbe nongwa hazijaanza leo hii nchini Tanzania. Tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961, maarufu kama Disemba 9, ilikuwa siku ya kipekee kwa Nyerere na Titi ambao kwa miaka kadhaa hapo nyuma walizunguka kila kona ya Tanganyika kuhimiza wananchi kujiunga na TANU na kudai uhuru. Siku hiyo Mwalimu Nyerere na Titi walikaa meza kuu, walifungua muziki na kuukaribisha uhuru, na kisha wakasakata rumba kwelikweli kwa bashasha kubwa. Na hii ni baada ya Tanganyika kupata uhuru wake, jambo ambalo walilipigania kwa nguvu. Baada ya uhuru wa mwaka 1961, Bibi Titi alichaguliwa kuwa mbunge bila kupingwa na kiongozi wa wilaya mbili, wilaya ya Rufiji na wilaya ya Mufindi, na baadaye alichaguliwa kuwa rais wa Umoja wa Wanawake wa Tanganyika UWT, na ndiye aliyekuwa mhasisi wa umoja huo na baadaye waziri. Kwa wengi halikuwa jambo la kushtusha, kwani vyovyote hivyo Bibi Titi alistahili. Titi alikuwa hajapiga shule licha uwezo wake mkubwa wa kushawishi na kujenga hoja aliyokuwa nao. Alikuwa ni binti aliyeishia darasa la 4 tu, na yai lake lilikuwa likimpiga chenga kidogo, na hakuweza kuzungumza kwa ufasaha kwa lugha ya Kiingereza.
Siku moja mwanzoni mwa mwaka 1960, akiwa bungeni, akatoa hoja ya kwamba wananchi wa Magomeni wanataka nao wawe na taa za barabarani, ambapo alisema, "We want fire in Magomeni. We want fire in small bottles," akiwa anataka kumaanisha ya kuwa tunahitaji taa za barabarani Magomeni. Maneno haya ya Titi yalilifanya bunge kuangua kicheko, pamoja na Nyerere akiwa miongoni mwao, ambaye wakati huo alikuwa waziri mkuu. Titi ndiye aliyepeleka hoja ya Kiswahili kutumika bungeni, na baada ya mchakato kupita, Mwalimu Nyerere aliamuru Kiswahili kianze kutumika bungeni. Mwalimu Nyerere na Bibi Titi Mohamed walikuwa maswahiba kweli kweli, lakini baadaye wakageuka kuwa mahasimu wakubwa kiasi cha Titi kufungwa jela kwa kosa la uhaini. Nini kilijiri kwa maswahiba hawa ambao hadi wa leo wazee wakongwe wa siasa za zamani wanaeleza ukaribu wa wawili hawa ulikuwa usio na mfano? Nini hasa kilitokea? Mnamo mwaka 1963 inaelezwa kulitokea kutokuelewana kati ya Bibi Titi na Mwalimu Nyerere wakati wa mkutano wa halmashauri kuu ya TANU uliofanyika ukumbi wa Karimjee, Dar es Salaam. Hapo walitupiana maneno makali kabisa. Inaelezwa kuwa kati ya mambo mengine mengi, sababu zilikuwa ni halmashauri kuu ya TANU kulivunja baraza la wazee wa TANU ambao kwa hakika walisaidia wakati wa harakati za uhuru. Jambo hilo lilipingwa kwa nguvu zote na Bibi Titi ambaye hakuona ni vyema kuvunja baraza hilo lililohusika vilivyo katika mapambano dhidi ya uhuru. Jambo jingine linaloelezwa na Mohamed Said katika kitabu chake ni kuwa uamuzi wa Bibi Titi kutetea Jumuiya ya Waislamu ya Afrika Mashariki, yaani East African Muslim Welfare Society EAMWS, ambapo Mwalimu Nyerere alipinga hilo kwani aliona ni hatari sana kuchanganya dini na siasa. Lakini hadi wa leo bado pamekuwa na ugumu wa kupata chanzo halisi cha mgogoro wao, kwani wengi wanaelezea mkutano huo ulikuwa ni nafasi ya kuonyesha tofauti zao waziwazi. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1965, Bibi Titi na Tewa Said Tewa, rais wa jumuiya ya EAMWS, wakapoteza viti vyao ndani ya TANU na serikalini. Mwaka 1967, Titi bila kupepesa macho alijiuzulu nafasi yake ya ujumbe wa kamati kuu ya TANU, kwani alikuwa hakubaliani na kipengele cha 5A cha Azimio la Arusha kuhusu maadili kwamba ni marufuku kiongozi wa serikali ya UTANU kumiliki nyumba ya kupangisha. Huyu ndiye aliyekuwa Bibi Titi mwenye misimamo isiyoyumbishwa. Titi alikuwa na nyumba mbili, ambapo moja aliipata kwa kuuza vito vyake vya dhahabu na moja ilikuwa ya mkopo. Nyumba moja ilikuwepo Upanga mkabala na makao makuu ya Jeshi la Ulinzi JWTZ na nyingine ilikuwa Temeke. Titi alikamatwa mwezi Oktoba mwaka 1969 na kudaiwa kuwa alikula njama pamoja na Oscar Kambona, Gray Mataka, Michael Kamaliza, William Chacha na Alfred Milinga kuipindua serikali ya Mwalimu Nyerere. Titi ndiye aliyekuwa mwanamke pekee katika kesi hiyo. Walidaiwa kupanga kutekeleza azma hiyo wakati Rais Nyerere atakapokuwa nje ya nchi. Kesi ilianza kurindima tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 1970 chini ya Jaji Mkuu Philip Georges na upande wa mashtaka ukiongozwa na Mark Bomani. Kesi iliunguruma kwa siku 117. Titi na wenzake kasoro Bwana Milinga walitiwa hatiani kutokana na ushahidi madhubuti na kuhukumiwa kifungo cha maisha gerezani. Titi akaenda kutumikia kifungo chake katika gereza la Isanga lililopo mjini Dodoma. Sasa baada ya Titi kukumbwa na kesi ya uhaini, mumewe akaamua kumwacha kwa kuwa aliona hiyo ni fedheha kubwa isiyovumilika. Na wakati akiendelea kutumikia kifungo chake cha maisha, serikali ya Mwalimu Nyerere ikataifisha nyumba zake zote mbili. Mwanamama mmoja machachari kutoka nchini Kenya, baada ya kupata habari ya kuwa Titi amefungwa kifungo cha maisha, Alikuja Butiama na akaomba aonane na Mwalimu Nyerere na mama yake. Na alipoonana naye akamwambia Mwalimu Nyerere ya kuwa ametumwa na wanawake wa Kenya kuwa wamwombe amwachie huru kama yeye alivyopigania kuachiwa huru kwa Jomo Kenyatta. Mwalimu Nyerere alimjibu mama huyo kuwa maombi hayo ameyapokea na atayafanyia kazi. Rais Nyerere akatumia mamlaka yake ya kikatiba chini ya ibara 45 ya katiba na akamsamehe Titi mwezi Aprili mwaka 1972. Baada ya kusikia msamaha huo, Titi alipanda treni kuja Dar es Salaam. Ndugu zake baadhi walimlaki kwa bashasha kubwa na akaenda kuishi kwenye nyumba mama yake iliyopo Temeke. Mama yake aliyekuwa mtu mzima sana wakati huo, almanusura azimie kwa kumwona mwanaye Titi ambaye matumaini ya kumwona tena yalikuwa yamefifia kutokana na kifungo cha maisha. Maisha ya Titi akiwa Temeke yalikuwa na upweke mkubwa sana, kwani ndugu walimnyanyapaa. Sasa baada ya kutoka gerezani, Titi bado aliendelea kukana na kusimamia msimamo wake ya kuwa hakuhusika na tukio lile la uhaini lililomfanya kuingia ndani ya kuta za gereza. Baada ya kuingia madarakani mnamo mwaka 1985, Rais Alhaji Hassan Mwinyi alimrudishia Titi nyumba zake zote zilizotaifishwa katika serikali ya Nyerere. Hivyo Bibi Titi akahamia Upanga. Inaelezwa kwamba kutokana na kwenda gerezani alipoteza kumbukumbu nyingi za harakati za uhuru kama vile picha na taarifa nyingi za vikao. Wazee wa zamani na wafuatiliaji wa siasa za wakati huo ambao wanaofuatilia makala haya, najua wanaweza kutupa story katika comment hapo chini hali ya mambo ilivyokuwa. Huenda sisi ambao hatukuwepo tunaweza kupata mwanga zaidi. Baadaye Titi alianza kuumwa. Alikaa kimya na kuendelea na matibabu yake ya moyo baada ya kupelekwa na serikali ya Tanzania katika hospitali ya Netcare huko Johannesburg, Afrika ya Kusini. Mnamo Novemba 5 mwaka 2000, mwaka mmoja baada ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, roho ya Bibi Titi Mohamed iliuacha mwili wake katika hospitali ya Netcare huko Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Katika kutambua mchango wake mkubwa katika kupatikana kwa uhuru na siasa za Tanganyika na Tanzania, barabara ya mtaa mmoja jijini Dar es Salaam ilipewa jina la mwanaharakati huyu Bibi Titi Mohamed. Huyu ndiye Bibi Titi Mohamed, mwanamama shupavu aliyetoa mchango mkubwa katika kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika na mwenyekiti wa kwanza wa Umoja wa Wanawake Tanganyika na baadaye Tanzania. Endelea kupumzika Bibi Titi. Safari uliyoianzisha kumjengea uwezo wa kujiamini mwanamke ya kuingia katika harakati za kisiasa imeendelea kuzaa matunda. Najua unanisikia Titi, lakini jitihada zako miaka 23 baada ya kifo chako, Tanzania inaongozwa na rais mwanamke. Rais huyu anaitwa Samia Suluhu Hassan, na imani huko uliko unatabasamu Titi. Mungu aendelee kuiweka roho yako mahali pema peponi. Amen.
Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua settings, kisha fungua apps. Fungua apps management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha data usage, kisha disable mobile data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.